Mimi mpaka nitasema jamani, inatosha, naweza nikaendelea na maisha yangu na harakati na acha. Lakini siwezi kuacha wakati mimi nikitoka barabarani, nikitoka somewhere namuona ndugu yangu hana amani, anaishi kwa mateso, hana furaha. Lazima niwe na akili kichwani kwamba yule hana furaha leo, kesho inawezekana ikanikuta mimi, hata kama yeye hajanikuta. Yule hana amani leo, kesho itanikuta mimi. Umeona? Lazima tuwe na kitu ambacho ni cha kutengeneza katika taifa. Kingine tuache mambo ya sisi kwa sisi. Yaani kuna jambo likifikia jambo la kitaifa, tufanye jambo la kitaifa. Kwa sababu hapa sisi ni wachache sana tunapambana katika hili taifa. Ni wachache mno ambao tupo TikTok, Instagram, wapi. Ni wachache mno. Inabidi tuonyeshe nguvu yetu, tuonyeshe mshikamano wetu kupambania hili taifa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi tumepata hii nafasi. Tumepata hii nafasi. Kuna wengine hawajapata hii nafasi na wanaumia sana rohoni. Wanaumia sana rohoni. Watanganyika ambao ni wazalendo wa kweli, tuna kila sababu ya kupambania hili taifa. Na adui wa kweli sio kimama kama mnaangalia kwa macho ya nje. Yaani ukiangalia kwa macho ya nje unaweza kujua adui ni kimama na Wazanzibari. Ila Wazanzibari wame take point. Adui mkubwa ni hichi chama kinaitwa CCM. Huyu ndo adui mkubwa. Yaani wewe mpaka sasa hivi ukimuona jirani yako, ndugu yako, jamaa yako kavaa t-shirt la CCM, ujue ni huyo ndo adui yako namba moja. Yaani ujue huyo ndio adui yako, huyo ndo anaharibu mipango, huyo ndo anavuruga maisha, huyo ndio chanzo cha matatizo. Na kama unakaa na mtu kama huyo, jaribu kumtenga. Akikusalimia usiitike. Akikwambia hivi muignore. Umeona? Tena ikiwezekana kama unamuweza unamwambia, wewe bwana, kamwambie kimama bana, mimi siongei na wewe. Inabidi tuwe na nini? Tuwe na mikakati ambayo ni migumu. Kwa sababu hawa watu wamediriki miaka 60 yote, wanatutesa, wanatuumiza. Kwa sababu gani? Sisi hatuchukui hatua. Sisi tumekuwa kimya, wanatuua, tunakaa kimya. Umeona? Yaani nataka niwaambie kitu Tanganyika. Hakuna election ishawahi kufanyika hii Tanganyika bila kuua watu. Either Watanganyika wameuawa sana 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 sana. Wameuawa sana. Na paka ule uchaguzi wa tarehe 29 ile ndio imejidhihirisha dhahiri kwamba wameua kwa nafasi kubwa. Na hawajaua kwa bahati mbaya, wameua kwa makusudi. Yaani tukiwa niwaambie tu kitu. Yale mauaji ya tarehe 29 hawajaua kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kwa sababu uuaji walivyoua Dar es Salaam na Mwanza hakuna tofauti. Uuaji walioua Mbeya na Arusha hakuna tofauti. Umeona? Kwa hiyo kama unataka ujue kama mtu ameua kwa bahati mbaya, lazima tungeona ni kwenye mkoa mmoja au jiji moja, tungesema labda hapo ameua kwa bahati mbaya. Lakini ile formula aliyouia Dar ndio aliyouia Arusha, ile formula aliyouia Mbeya ndio aliyouia Mwanza. Yaani tukiwa uangalie hicho kitu kwamba hichi kitu kilikuwa kimeandaliwa kabisa. Ulikuwa ni mpango mkakati umeshaandaliwa kabisa. Umeona? Kwa hiyo sisi lazima tuandae mifumo na mikakati ya kufanyeje? Kwanza kukitenga Chama cha Mapinduzi, kukinyanyapaa watu wake na kutowasikiliza, aidha kwa maneno yao, propaganda na mikakati yao ya kijinga. Lazima tuwe hivyo kwa sababu hatuna choice nyingine. Hatuna choice nyingine. Na by the way, inabidi ilifikie wakati tuandae vitu ambavyo vitakuwa ni mipango muhimu. Umeona? Mipango muhimu kwa sababu kuna mipango ambayo tunaandaa. Kwa mfano, tunakuja labda tunawaandaa Chadema. Chadema, andaeni mipango yenu muhimu ya kuipinga hii serikali kwa kitu fulani. Labda wana Chadema labda wako nchi nzima wako Chadema 5,000 au 1,000 au 2,000. Wote wapelekwe jela. Wakishapelekwa na sisi tunaandaa nani zetu kwamba nchi nzima wapenda haki wote hakuna kulipa kodi. Umeona? Nchi nzima wapenda haki wote hakuna kwenye vitu vya serikali kulipa kodi yoyote. Yaani kwa mfano ukienda hospitali hamna kulipa kitu chochote. Yaani unafika bana nitibu bure hautaki na kianzisha. Hiyo inakuwa yaani Watanganyika tukiwa tufikie kwamba level tumeweza kufikia ni level za action, sio za maneno tena. Kwa sababu mpaka tunafikia leo hapa 2026, huu ukombozi na kupambania taifa haujaanza leo. Hujaanza leo.
CCM ni chama ambacho kimeumiza Watanganyika, kimeumiza taifa kwa ujumla, lakini wachache na wajinga wanaopewa elfu mbili mbili na 5,000, umeona, wanabagazwa na wanaiba mabilioni ya fedha. Wanaiba mabilioni ya fedha, wanawabagaza wajinga na kuwapa 2,000 5,000, kuvaa vitenge, kuvaa makofia, kuvaa matisheti, wanakuwa majinga na mataila, wanateseka. Alafu ukija kuangalia leo hivi wamewatelekeza, wanapitia nyakati ngumu, wanadiriki kuwaua, wanawanyima haki zao, wanateseka kwenye hospitali, wanateseka kwenye hizi taasisi au mboga mboga. Kwa hiyo lazima kabisa tuwe na kitu ambacho ni kitu muhimu cha kupambana na hawa watu. Hawa watu tusiwapinge kwa maneno, lazima tuwapinge na kwa vitendo. Umeona? Lazima Watanganyika tusimame leo kesho. Niwaambie tu ukweli, leo kesho kila mtu hayupo salama. Yaani kila mtu hayupo salama. Yaani tukiwa ujijue wewe mwenyewe CCM, siku moja ukateleza, ukaongea ujinga, ukaongea haki, tayari wanapita na wewe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mimi mwenyewe CCM sipo salama. Wewe mwenyewe CCM haupo salama. Na hicho chama chako cha kitaila ulichokibebe, ulichokiwekea kwenye nini? Ulichokiweka sijui umekiweka wapi. Lazima tujue hilo jambo ni muhimu sana. Watanganyika wote inabidi tusimame kwa namna moja au nyingine kujua kwamba hichi kitu ni hatari, hichi kitu ni kibaya, hichi kitu kinafanya kila kitu. Mimi nachojuta ni kwamba watu mnaona kwa macho yenu, lakini mmekuwa wajinga na mataila. Ndio nachojuta ni kwamba mmeona CCM ina kila sababu ya kutoungwa mkono, ina kila sababu ya kupinga, lakini watu mmekalia kimya, watu mnakaa kimya, watu mnaogopa. Uoga pia ni ujinga kama ujinga. Kwa nini unakuwa muoga? Yani why? Why? Tumia mbinu yoyote ya kukipinga hichi chama, tumia mbinu yoyote kupinga hii serikali iliyoko madarakani. Lazima tuwe na kitu ambacho kinatujenga kuwa pamoja, kwa sababu hatuwezi kukubali kwenda hivyo. Sisi tuna akili timamu kama wao. Umeona? Sisi tuna akili timamu kama wao. Lazima tuwe na mikakati yetu. Umeona? Nachowapenda kuambia Watanganyika wote, sijui mechi ya Simba na Yanga, sijui saba nani, Simba Day Yanga Day, inabidi tufanye kitu. Yaani Simba Day Yanga Day, lazima tufanye kitu. Tukifika pale, mtu mmoja au wawili unaanza kupiga nyimbo za maombolezo pale, tunaanza kuonesha umoja. Umeona? Ukishaanza kupiga nyimbo za maombolezo pale, tunaonyesha umoja na tunafanya kitu cha maana, kuonyesha reaction. Tunaanza yani lazima tuonyeshe kwamba tupo na hatuwezi tukaacha. Umeona? Hatuwezi tukaacha kupambana. Ikifika mle, lazima tuwe na kitu ambacho ni nembo yetu ya kuonyesha kwamba tunafanya kitu fulani kwa ajili yetu. Kila mtu kwa nafasi yake, andaa kundi lako, andaa Selenda cute zimba mic down.
Oh, sorry.
Lazima kuwe kuna kitu tunakiandaa. Tukifika uwanjani wa Tanganyika, wapenda haki wote, tufanye kitu. Ule uwanja ni mali yetu. Ukifika mle uwanjani mle, vunja vunja viti. Yaani mle tukifika mna mle tunafika pale una muda tikiwa viti vyote vivunjike vyote. Vunja vunja kuonyesha nini? Hatuitaki hii serikali, hatutaki mambo yao ya mipira, hatutaki starehe za mipira, tunataka taifa kwanza. Mpira ni starehe. Hauwezi ukafanya starehe kipindi wenzako wanatekwa. Hauwezi ukafanya starehe wakati wenzako wamekufa na kuuawa. Hauwezi ukafanya starehe wakati wenzako wananyimwa haki zao. Hauwezi ukafanya starehe na wakati mtu anayepambania haki na kupambania taifa yuko magereza. Unaona? Anateseka, anaangamia, wewe ndio ukafanya starehe. Hicho kitu kinakuwa hakipendezi, hicho kitu kinakuwa hakifai, hicho kitu kinakuwa hakitakiwi. Lazima ukipinga upingwe kiroho na kimwili. Lazima uonyeshe reaction. Lazima ushow kwamba mimi naumia kweli, maumivu yangu nitakiwa nionyeshe kweli naumia. Sasa sisi kukaa kimya, sisi kuiachia Chadema, kumwachia Tundu Lissu, hapo ndio tunapovunja moyo. Ndio maana hapo si wengine tunasema hamna kazi ngumu kama kuwatetea Watanganyika. Yaani muda mwingine unasema, hivi kweli hawa wanataka ukombozi kweli? Hawa wanataka kutetewa? Tusiwaachie watu wachache. Lazima tuonyeshe. Umeona? Lazima tuonyeshe uzalendo, lazima tuonyeshe kupendana kwenye haki.
Umeona? Tusipendane kama walevi wanapendana kwenye pombe. Lazima tupendane sisi kwenye shida na raha. Yaani kwenye shida, ndugu zetu kipindi wanapitia shida, lazima tuonyeshe mapenzi yetu. Lazima tuonyeshe maumivu yetu. Yaani sisi kwa mfano waliouawa tarehe 29, tukisema tukae kimya, maanake tumewasaliti. Watu wametupwa ovyo tu, umeona, kama wezi, kama majambazi, lakini ni wenzetu walikuja kupambania taifa, waliuawa tu holela holela. Sasa kwa nini sisi tukae kimya? Lazima kuna kitu tuonyeshe jamani, lazima tusikae kimya. Watakuja na propaganda zao, watakuja na ujinga wao, watakuja na matamko yao ya kitaila na kitakataka. Oh, lazima tuonyeshe, na nisiwadanganyeni, tuambie tu ukweli. Katika kitu ambacho nimeona ni udhaifu wao ni haya mambo ya African. Yaani lazima uangalie adui wako udhaifu wake uko wapi. Yaani ukianza kujua adui yako udhaifu wake uko wapi, lazima ujue jinsi ya kupambana naye. Lazima ujue jinsi ya kupambana naye. Yaani ukishajua udhaifu wa adui yako, lazima udhaifu wake ni huu, hii African, lazima tujue. Na ndio maana Kimama na wajinga wenzake walivyosikia Heche anasema kwamba tutawaandikia barua nani kafu kuhusu nani magaidi na hii nchi tusiingie kwenye African, unaona wameanza kuonyesha nini kwamba na wenyewe wanaweza kushuka chini. Lazima tujue udhaifu wa nani, wa adui wetu, tujue jinsi ya kupambana naye. Kwa maana hiyo African tupange, tuandae na nini matendo madogo madogo tuanze kuonyesha kwenye nini, kwenye Simba Day, Yanga Day, kiwanja kichafuke. Yaani tukiwa tu mimi nawakubali. Yaani washabiki wa Simba mimi nawakubali sana. Hawanaga kazi mbovu. Mashabiki wajinga wajinga ni hawa Yanga. Hawa Yanga waga ni mataila. Alafu hawa washabiki wa Yanga wengi wanakuwa ni CCM hao. Yaani washabiki wa Yanga wengi wanakuwa ni CCM, wanakuwa ni mataila. Ila washabiki wa Simba, na hata ukiangalia mwaka jana tu yule Msigwa alivyoongea kuhusu Kimama, watu walimkataa. Walionyesha walimkataa kwa nguvu ni washabiki wa Simba. Kwa washabiki wa Simba wana nguvu sana na kukataa ujinga. Umeona? Na lazima tuendelee. Hiyo 8-8, hiyo Simba Day lazima tuonyeshe kwa vitendo. Na lazima uwanjani pachafuke. Tukifika uwanjani washabiki wa Simba lazima tuonyeshe kitu, kuonyesha hii serikali hatuitaki. Tusiogope. Yaani uwanjani mle tunakuwa wengi, tunakuwa wengi. Umeona? Tunakuwa wengi sana. Kwa lazima tuonyeshe, yani vunja vunja viti, pachafuke uwanjani mle. Yani tusiangalie mambo ya Simba na Yanga bana. Mimi hapa mambo ya mipira muda mwingine yananivurugaga, tunaona kama ni utaila. Wewe unakaa unashabikia mipira na wakati unaumia kila siku. Unapoteza muda wako kwenye mipira huko. Afu nisiwadanganyeni kama Yanga, Yanga wale pesa wanazotumia zile ndio wanazoibia, wanaibia serikali ndio wanatumia kuendesha timu ya Yanga. Yaani timu ya Yanga unavyoiona pesa wanazotumia ni kuibia serikali ndio wanaendesha timu ya Yanga. Sasa watu wanaibia serikali, ile ni taasisi, taasisi lazima iweze kujiendesha. Kama taasisi inayoweza kujiendesha, kwa nini inakuwepo? Si ife tu, ifungiwe. Sasa sisi tunakaa na taasisi linaiba hela za serikali, tunalishabikia tu. Yaani ile taasisi linaiba pesa zetu, linaiba kodi zetu, sisi tunalishabikia tu. Lazima tuangalie, tuache kutumika vibaya Watanganyika wote. Lazima tusimame kwa ajili ya taifa letu, lazima tupambane na lazima tuungane. Matatizo waga yanawaunganisha watu. Yaani siwadanganyeni, matatizo waga yanawaunganisha watu. Na inabidi sisi Watanganyika tuungane kwenye matatizo. Yaani hili tatizo la kitaifa, maumivu tunayopitia, lazima mtu ujiulize, Tundu Lissu amekosa nini? Tundu Lissu alikosa nini? Tundu Lissu alikuwa na uwezo, alivyoponea chupuchupu kupigwa zile risasi, alikuwa na uwezo wa kukaa zake Ubelgiji, Marekani, alikuwa na uwezo wa kukaa na familia yake. Lakini alirudi sio kwa uloa madaraka, ni uzalendo na mapenzi yake, na alikuwa na nia na Mungu kamtia nia kuonyesha kwamba ana uwezo. Sasa sisi tunavyokaa kimya hivi, hatuonyeshi uzalendo. Yaani hatuonyeshi, lazima tutoe, lazima kila mtu atoe sumu zake. Ongea kwa namna yako, fikisha ujumbe kwa namna yako. Kataa serikali dhalimu. Ndio maana mimi Tundu Lissu namrespect sana. Ndio maana mtu kama John Heche namrespect sana. Kwa sababu ni watu wameshaumizwa sana, wameuliwa ndugu zao, wameuliwa ndugu zao, na wameuliwa watu wao wa karibu. Umeona? Lakini bado hawajarudi nyuma. Umeona? Hawajarudi nyuma. Umeona? Wanaendelea kupambana.
Alafu we M Stewart kwa JPM alizingua sana. Wewe hujui kwamba matatizo tunayopitia sasa hivi pia na JPM alichangia sana. Yaani unachoona nikwambie wewe MC, kuna kitu ambacho uelewi kitu kimoja. Unamwona nani Kikwete na ujinga wake wote alikuwa hajawahi kufunga vyama pinzani. Alikuwa hajawahi kuvinyima haki zake. Japokuwa Kikwete naye alikuwa kila chini chini. Lakini JPM alikuja kuwafumbua macho watu wake kwamba tunaweza tukawaua, tunaweza tukawateka, tunaweza tukawafanyia kitu chochote na kufunga vyama vyao ili tuendelee kuwatawala. JPM ndio alikuja kuwapa akili hawa wajinga. Kwa hiyo tukiwa uelewe, JPM ana mazuri yake lakini ana uovu wake ambao uovu wake mpaka sasa hivi pia unatutesa kwa sababu wenyewe walikuwa hawana hiyo scenario ya kufunga vyama vya siasa. Umeona? Walikuwa wana scenario na walikuwa wana elimu hiyo. Ndio maana wakati wa Kikwete bunge lilikuwa zuri, bunge lilikuwa kunaona competition bungeni. Japokuwa walikuwa wanapitia nyakati ngumu, lakini ulikuwa unaona wanaongea, wanafikisha ujumbe. Sasa hivi unaonaje? Wakati wa JPM muhula wa pili uliona kuna mbunge wa nani? Wa Chadema pale. Si uliona tu palikuwa ni machawa ndio walikuwa pale. JPM naye pia akachangia kwa nafasi yake. Japokuwa naye alikuwa ni mtu wetu, ni alikuwa anapenda wananchi, alikuwa anafanya vitu kwa ajili ya wananchi. Lakini kuna kitu alifanya na yeye alimisi kama mwanadamu. Umeona? Kwa hiyo lazima hicho kitu tuwe nacho. Lazima hicho kitu tusimame nacho. Jamani, mimi asanteni sana, ila nawaombeni. Simba Day wa Tanganyika tufanye kitu. Yaani Simba Day isipite hivi hivi. Simba Day, Yanga Day tufanye kitu. Kila inapotokea jambo la kutukutanisha sehemu kubwa ya public, lazima tufanye kitu kwa ajili ya taifa na kuonyesha maumivu tunayopitia. Yaani ni ujinga na upumbavu. Ni ujinga na upumbavu kuumilia ndani. Yaani mtu unapigwa nje unaenda kulilia ndani. Lazima huo ni ujinga na upumbavu na utaila. Ukipigwa nje, toka nje, lilia nje na uonyeshe maumivu yako. Ya, asanteni, Mungu awabariki na tuendelee kupambana kwa ajili ya taifa letu.